Mkuu, nini kinaendelea? Huyu si adui yako?
Ni kweli unachokisema. Huyu alikuwa ni adui yangu, lakini kwa sasa hivi sio adui yangu tena. Kumbuka kuna jambo kubwa sana linakuja kutokea mbele yetu. Mchungaji anakaribia kurudi, na kama atakaporudi hatuangalia mimi wala wewe, atatufumua wote. Na ndio maana nikaamua kuungana na Tausi ili tuweze kuwa nguvu moja. Na wewe utakapoungana na Nyota, tutakapokuwa watu wanne, tutakuwa na nguvu ya kushindana na mchungaji.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umeshaungana naye?
Ndiyo, na tumekuwa kama pea sasa hivi. Mambo mpito mpito, mambo ni mwake, kazi na utu, yani kazi iendelee. Mchungaji atakiona cha mtema kuni, na hapo ndo atajua mtema kuni alikiona nini mpaka akaamua kuitema ile kuni, si ndio?
Mkuu, hapo umefanya kitu cha maana.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tuko watu wanne, amebakia mtu huyu mmoja,
Nani huyo?
Tandi Boy.
Kabuka, ina maana bado unanifuatilia, si ndio? Eh? Ulileta ugomvi, nikakutokea ukanikimbia. Ina maana wewe ni wa kunipiga makofi mimi kama mtoto mdogo? Sasa basi umeingia kwenye laini, hivyo basi lazima nikuweke kwenye simu, halafu ngesha nitakuonyesha kuwa mimi ni nani.
Ni kweli unachokisema, ila kwa sasa nimekuja kabisa kwako ili tuonyeshane kiume.
Umekuwa jasiri sasa hivi, mtoto mdogo umekuwa mtu mzima. Acha nikushughulikie.
Inatosha.
Tausi, ni kwa nini unashirikiana na Kabuka? Kumbuka ni adui yetu. Sasa acha nikukumbushe kitu kimoja. Utakapoungana na huyu, hivyo basi hata hizo nguvu zako atazinyonya zote.
Hapana, huyu alikuwa adui hapo mwanzoni, ila kwa sasa hivi nimeshaungana naye. Kwani wewe hujui kwamba mchungaji yupo njiani anakuja? Na akija hapa hatukujua wewe, huyu wala mimi. Atachakaza wote. Kwamba cha muhimu ni kuungana wote ili tuweze kumteketeza yeye.
Tausi, inavyoonekana umemezeshwa maneno matamu.
Sikiliza Tandi Boy, hiki kijiji kipo chini yetu na mchungaji yupo karibu kurudi, na kama atarudi hatuangalia mimi, wewe wala Tausi. Hivyo basi inabidi tuungane ili kumpiga mchungaji tuweze kutawala hiki kijiji.
Kabuka, mimi siwezi kukuamini wewe kwa sababu siku zote unataka madaraka ya kumiliki kijiji chote hiki. Hivyo basi mimi siwezi kukuamini kamwe.
Uniamini usiniamini, hiyo ni juu yako. Mchungaji atakaporudi utajua ujui. Sawa? Uniamini usiniamini, hiyo ni juu yako. Ile mchungaji atakaporudi utajua ujui.
Lakini inawezekanaje kumlahai binti yangu huyu?
Kati, hii sio shoot na kamera.
Inawezekanaje? Eh? Inawezekanaje mimi nikaungana na Kabuka?
Siku zote ananitishia, ananipiga makofi bila nitamwaminishi. Ngoja tuone mpaka lini.
Vipi mtumishi, kuna tatizo?
Naona kuna jambo ambalo nalo nimevyo kushika tu hapa kwenye mkono, nimejisikia kama kuna kitu ambacho unacho. Hivi wewe unajisikiaje kwanza?
Ni nini?
Roho Mtakatifu ananionyesha kwamba kuna kitu ulikanyaga na hicho kitu kinakutesa sana. Na hata pia kukutesa, kuna kijana ambaye inaonekana unampenda sana. Sasa sijajua ni kweli au uongo.
Ni kweli mtumishi, mimi kuna kijana mdogo sana. Yaani kiasi kwamba nimemwacha miaka mbali sana. Lakini nimejikuta nampenda sio kawaida.
Basi, upo radhi nifanye maombi na wewe? Upo tayari?
Nipo tayari mtumishi, nipo tayari.
Basi sawa. Naomba mkono. E Mungu, ninasema asante sana Bwana kwa sababu unaweza, unatosha ya kunionyesha juu ya mtumishi wako huyu kwamba kuna kitu alitegewa. Kupitia jina lako Yesu Kristo, ninaondoa hiki kitu katika jina la Yesu. Fire! Ushindwe! Toka! Toka pepo! Toka pepo subiani! Katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu ameona matatizo yako na pia ameyasikia, na hata pia amekuondolea balaa katika maishani mwako.
Amina, nashukuru mtumishi.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza, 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 e mwana wa mabwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Haleluya kijiji jamani. Bwana Yesu nasifiwe. Siku ya leo nimewaletea habari njema. Nayo habari nimepewa na Roho Mtakatifu nije niwatangazie wana kijiji hiki. Kwa hiyo ni vema kunisikiliza. Nayo nitaongea tu kwa muda mchache, ila naamini mtanisikiliza. Nikisoma katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 nikianza na mstari wa 16, nao unasema, Bwana akasema, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo. Na mimi nawatangazia siku ya leo, kama wewe unajijua ni mchawi, ninakuita uje leo usimame katika njia iliyokuwa njema. Kama wewe ni mlevi, nakuita leo uje usimame katika njia iliyokuwa safi. Mungu amesema, njoneni nyote nyinyi mlemao na mizigo ya dhambi, hata wapumzisha. Kwa nini we mchawi unashindwa kuja kuokoka? Kwa nini we mlevi unashindwa kuja kuokoka wakati Yesu Kristo yupo na amesema atakusafisha dhambi zako zote? Nakuita leo, njoo utubu dhambi zako, Yesu atakusamehe katika jina la Yesu. Haleluya! Yesu ni muweza.
Amina baba.
Amina.
Amina. Kwa hiyo mchungaji, umeamua kuja kutuunguza, unatangaza neno la Yesu. Wakati huyo Yesu hata mchango wake hauonekani kwenye hiki kijiji. Watu wanateketea.
Watu wanaumia, watu wanakufa, wanateseka. Mimi na mwenzangu tunatetea haki za hapa. Naomba uondoke, utuachie kijiji chetu. Naomba uondoke.
Mungu amenituma nije nihubiri Injili katika kijiji hiki. Kwa hiyo sio kusema na kunguza, mimi nakuita uje utubu. Kama unajijua ni mchawi, nakuita leo uje utubu hapa.
Hivi mchungaji, ukiondoka tu na ukatuachia kijiji chetu salama, hivi unapungukiwa nini?
Siwezi kurudi wakati najua kijiji kinaangamia.
Lakini mimi sio mchawi. Mimi ni mtetea haki. Naitwa Nyota, ni mtetezi wa watu hapa kote, wananijua vizuri. Naomba uondoke mchungaji. Nitakufanya kitu kibaya. Naomba uondoke. Huyu Yesu hana msaada wote kwenye kijiji. Watu wanakufa wanateketea. Mimi ndo nimejitoa, mimi na mwenzangu tunatetea watu hapa.
Eti
Naomba uondoke.
Binadamu hawezi akamtibu binadamu mwenzake, bali Yesu Kristo ndo ambaye anaweza kutibu watu wote. Sasa wewe unatibu ni kama nani?
Sikia, challenge ya leo wala hatubili. Challenge ya leo tunacheza singali makomba.
Jina la Yesu ni jina kuu. Jina la Yesu amesema niiteni popote nami nitakuja. Sasa nataka niwazilishe kuwa kwamba jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Katika jina la Yesu, fire!
Mchungaji, umeamua kutuvurugia kabisa mabinti zangu. Mabinti zetu tunawategemea sana katika hiki kijiji. Wanafanya mengi makubwa. Nani kakutuma mchungaji uje uharibu kijiji chetu?
Kwa hiyo wale mabinti waliotoka ndio watu wako. Sasa imani yako hiyo ambayo unayoifanya, imani yako haipo sawa. Imani iliyo sawa ni hii hapa, imani takatifu. Njoo utubu saizi hapa.
Sasa basi, umeingia cha kike, umekosea jinsia, tutakuonyesha
Tulia kwanza. Sikiliza sasa, anajifanya mchungaji. Tumeshaongea muda mrefu hapa, sisi tuna utaratibu wetu. Kwa nini anatuletea utaratibu mwingine?
taratibu wetu wa kitendo cha kuingia katika kijiji chetu. Kinachofuata ni nini?
Kombola,
Fire! Tulia kwanza, we bado mtoto mdogo. Haya mambo mtakuwa kuvaliwa njuga na watu kama sisi. Mtoto mdogo wewe.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Sasa basi, huu ni muda wa kuonyesha ushujaa wetu na uvidume wetu. Manamala.
Fire katika jina la Yesu. Yesu ni mweza. Asante Yesu Bwana, kwa sababu unatosha, unaponya ya kuniondoshea wa wachawi. Oh, haleluya! Bado tu mnaendelea kunifata paka huko.
Oya mchungaji, utaratibu wetu
Tumuonyeshe kazi huyu.
tumalize kazi mara moja.
ule ule,
Hakuna kulemba lemba.
lazima tukuteketeze. Umoja
Ni nguvu.
Nguvu sinza wene.
Ipo shinza wene.
Ah, sasa ngoja niwaonyeshe. Nyinyi si viziwi, nyinyi si wabishi.
Mbona mdogo sana huyu?
Kwa hiyo mnaweza? Mnaweza?
Ndio tunayaweza.
Mnataka mshindane na Mungu? Mnataka mshindane na Yesu Kristo? Sasa nataka nione.
Kumbe yumo eh?
Hana lolote.
Hana lolote.
Ipo shinda wene.
Ngoja niwaonyeshe. Sasa mnataka kuchezea Mungu.
Kabuka, acha nikwambie kitu kimoja.
Yesu tunasema asante sana.
Acha nikwambie kitu kimoja. Ngoja tuone kama nazi itashindana na jiwe.
Sawa sawa.
Asante Yesu kwa sababu ni mmoja unatosha. Kumbe mlikuwa wengi.
Kama nilivyowaambia, mtoto mdogo huyu.
Hawezi kutushinda sisi watu wakubwa.
Vijana wangu mmefanya kazi nzuri. Kesho tutakunywa damu.
Sikiliza, sio vijana wako.
Achunge kauli yake huyo.
Moto kwa hawa watu. Baba, katika jina kama wewe, kama wewe.
Sikiza mchungaji. Sisi ndio makonki hapa kijijini. Sisi watoto watoto kama unavyodhania.
Na yupo mtu ambaye ameweza kukiri.
Bado
Kijijini.
bado bado nyinyi. Bado nyinyi. Sasa ngoja niwape andiko moja. Bado nyinyi. Toka pepo. Toka chawi. Shindwa. Toka pepo. Shindwe.